Katibu mkuu, tatizo Nairobi, environment, hamukuende.
Amka. Amka na makofia yako ya takataka. We mtu kama we sasa, angalia vile ulivyo. Umejibuta hivi na umenyoa. Umenyoa kwa nini sasa?
Ni vile nilisukumwa na maisha mpaka nikabidi ninyoe.
Ikabidi unyoe na hizi zote. Hawa wako walikuwa wanakuja kwa nyumba yangu. Kwa nyumba yangu. Wanapiga magoti. Wanapiga magoti.
Guy.
Wanalilia. Ai, wewe umesukuma kabisa. Au. We mtu kama we sasa, angalia vile ulivyo. Umejibuta hivi na umenyoa. Umenyoa kwa nini sasa?
Ni vile nilisukumwa na maisha mpaka nikabidi ninyoe.
Ikabidi unyoe na hizi zote umevaa zote. Simama wewe. Sasa huyu hajasukumwa na maisha. Angalia ya huyu. Amesukumwa na maisha na ikae hapo, Mungu amuone tu. Kama ebu songa. Ai, wewe umesukumwa kabisa. Au. Uchanue, utengeneze. Shika hizi 2 3 2 2 3 4. Chukua yote. Uende utengeneze vizuri. Jumapili uje nayo ikiwa imetengenezwa. Kulikuwa na mwanamke malaya alipagusa Yesu na nywele zake. Sasa Yesu akija atampagusa na nini?
Ati Mount Kenya inatuma Gachagua asupport Raila Amolo Odinga 2027. Ndoto ya mchana na haiwezekani, na tutaki Rigathi Gachagua. Mutapiga risasi Raila, hizo risasi zote
Mbali sana wewe mjinga.
atutwende hapa. Gachagua, sorry, hatuko tayari kuongea na wewe na hatutaki help yoyote. Mosiria, wacheni machokora wale town. Ukienda kwa watu hii papu amuka. Ati ni nani? Ati mimi ni Mosiria, katibu mkuu, tatizo Nairobi, environment, hamukuende.
Umekucha.
Mosiria, wachana machokora walale town. Hawana amani. Unafanya nini usiku wewe? Mimi najua vitu zinafaa zionekane usiku ni vitu ngapi? Tatu: wizi, malaya na umbwa. So manani Mosiria, angalau nini?
Hata sijui mimi naongea na nini nyinyi. I don't know where I'm going with you because you are not of my class. You are not of my ministry.
This man.
Mimi ni rescue team.
Really?
Mimi kazi yangu ni rescue team. Na kama hujui, juzi nilifunga makanisa hapa, sijui makanisa vioski
Oh my God.
zote, nikasema zifungwe, toa hiyo katabaya hapo.
Guy, anyway.
How can you stay there 20 years with katabaya? Hata wewe nimekufugia nje, just go wherever you want to go. Hapa si Kenyatta, mtanifanyia maandamano. Hapa si SHA. Kama mtafuata my instruction, I swear before God, I'm not going to be your prophet.
Unajua anacheka kwa nini?
I swear before God, sitakuwa kuhani wako. Na siku utahitaji kuhani usiniite. Na mimi siku nitahitaji mshirika sitakuita. Amka.
Confused
Amka na makofia yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko.
Don't control I.
Kwenda nyuma. Ni ng'ombe ya wapi? Kwenda huko, stupid.
Siku ile walitaka kukata ati hapa mbele, Uhuru alipiga simu moja tu, wakaondoka. Salimia mtu mwambie ni heshimu tu. Mwambie hata ukitajirika ni heshimu tu. Hawa wako walikuwa wanakuja kwa nyumba yangu. Kwa nyumba yangu. Wanapiga magoti. Wanapiga magoti. Wanalilia kwa nyumba yangu. Leo hii mmekuwa wakubwa, mimi si mkubwa. How?
William Ruto nilimtoa kwa baa, alikuwa mlevi, nikamuuta, nikamsaidia, mfanya akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Amerogwa na Raila, amenigeuka, amenihangaisha,
Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana.
We say now pahali imefika cha sasa tuone vile itakuwa.
Mambo bado. Sasa wewe umekuwa mkubwa, umekuwa na kiburi. Uhuru Kenyatta akakuwa president, alafu akakupatia kazi.
amenigeuka.
Watu wametolewa kwa kusubiri Mungu. Mimi nilianza na mkokoteni kwa kubebea watu mizigo. Nikaenda kuuza maembe. Nikaenda baiskeli, nikaenda pikipiki, kagari kamzee, nikapitia taabu zote hizo. Mimi nanunua gari kama viatu tu. 25 million lete hiyo. I can buy. Niko na nyumba zangu. Huyu Mungu msimkibize vile mnamkibisa na manabii ya uongo.
My God.
I prophesy to you, there is no prophecy if there is no connection. What will connect you to that? Elisha akamwambia, kuja mama, unaona vile umetufanyia. Mwakani kama sasa upate mtoto wako. Watu wanakuja nyumba ya Mungu kusubua tu Mungu bure. And that's why hata mkija mnaondoka bure tu, nothing. Sababu you are not qualified to that. Kesha hata ukeshe mara 100. Kuna nyumba inajengwa Jerusalem, nimeahidi Mungu 10 million. Nimetoa already 2 million. I'm trusting God for 8 million. Na si kwamba sina, I want to trust God.
Mchagua kufika pale, ametumia hiyo kiti kumaliza watu ya Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza, akarudi akafukuza Mithika.
That is my job.
Sasa amepanga njama ya kumfukuza Martha Koome,
Ulisikia wapi hiyo maneno?
na amepanga pale kotini, anahonga watu kufukuza Martha Koome.
Si ndio?
Sisi tuko ndani ya serikali.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Shenzi sana.
Wewe mzee, wewe.
My God.
And I want to tell you, my people of Meru, huyu rais tulimchagua, tulimpenda, alikuja na Biblia, tukafikiria ni Mkristo, mtu mzuri. Alitudanganya, hakutudanganya?
Tulizeni boli, mambo bado.
Wacha wapige mdomo.
Watakuja kutulia. So waambie wa relax kidogo.
Mimi nakuuliza Rais William Ruto, hii watu ya mlima walikupenda, kupatia kura, uliwadanganya na Biblia. Umeamua kumaliza watoto wote kutoka mlima. Kiongozi yeyote ambaye ako na msimamo, umetupangia njama ya kutufukuza katika serikali katika Kenya. Na anataka akifukuza hii watu amalize biashara zote za watu ya mlima Kenya.
Ni ukumbafu.
Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Nataka nikuambie, ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza,
Ashindwe na shetani mshenzi.
ukafikiria ni waoga. Tunakuambia rais, wewe panga njama ufukuze Martha Koome na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena. Anapigana na mama rais, ulipigana na mimi Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume. Wachana na Martha Koome, ni mwanamke. Bora unapigana na wanawake. Can you fight your fellow men, si ndio? Apigana na wanaume.
Wachana na huyu mama. Na huyu mama anafukuzwa kwa sababu amekataa kuua mtu ya Yesa. Mtasimama na Martha Koome? Huyu mama akifukuzwa, nipige filimbi mtoke kwa barabara. Mtatoka au mtatoka? Mtatoka au mtatoka? Nimukaumira. Yes.
Mambo bado.
Ni ng'ombe ya wapi?